Hivi sasa tupo huku Kariakoo zikiwa hamasa za klabu ya Young Africa zikiendelea hapa kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya Mamelodi Sundowns Machi 30 ya mwaka huu 2024 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Na hapa tulipo nyuma yangu ni tawi la Yanga gerezani Kariakoo. Hili ni miongoni mwa tawi ambayo yanapatikana huku Kariakoo. Namna gani ambavyo idara ya habari na mawasiliano imekuja kuungana na wanachama na mashabiki wote ambao wanapatikana huku Kariakoo katika kuziendeleza zile hamasa zote za kuelekea mchezo wao huu mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tunafahamu uhitaji wa alama tatu na ushindi mkubwa zaidi kwa klabu hii Young Africa na mashabiki na wanachama wote umekuwa na ukubwa wake kinamna moja ama nyingine. Lakini nichukue nafasi hii kukukumbusha kwamba PMBet Premaster bado wanaendelea kukuweka mjini. Wanakuambia tabiri na ushinde kwa michezo ambayo wanakuhusishia nayo.
Sogea namuona kidogo. Yanga oye! Yanga oye! Hapa gerezani nimeambiwa ni tawi la watoto wa mjini. Na hii kazi ya Jumamosi tarehe 30 tunaifanya kimjini mjini.
Kabisa kabisa.
Wameshazungumza mengi.
Ndio.
Sijui timu kubwa sana Mamelodi, sijui nini na nini, lakini tunataka tuwaonyeshe kwamba Yanga sisi wenyewe ni watoto wapi?
Ndio. Watoto wa mjini.
Na Jumamosi tutaifanya kazi kimjini mjini.
Sana kabisa.
Tupo kwenye uwanja wetu wa nyumbani na tuna kila sababu ya kwenda kuimaliza hii mechi hapa hapa nyumbani.
Ndio. Kabisa kabisa.
Safari hii tumesema tutembelee matawi yetu yote kadri tutakavyojaliwa kuyatembelea.
Asante sana kiongozi.
Tayari uongozi umeshawatangazia viingilio, hasa kule eneo la mzunguko ni bure.
Ndio. Kabisa kabisa. Asante sana. Yanga, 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 Yanga.
Hawa rais wetu wa timu hataki kuitumia mechi hii kumaliza shida za Yanga. Anataka mechi hii sisi wana Yanga tukaiheshimishe timu yetu,
Kabisa.
tukajae kwa wingi, tukaisupport timu yetu.
Ndio.
Jumamosi ni mkesha wa kuamkia Pasaka Jumapili. Najua wananchi wengi tutakuwa mko bize kuwaza pilau Jumapili. Kwa hiyo hatutaki hela yenu ya pilau mtuletee pale Benjamin Mkapa.
Asante sana.
Tunataka nyie mje free pale, muingie, mjae, tushangilie, tushinde, kesho tukale pilau tukiwa na furaha. Ndio akili ya uongozi wa Young Africans.
Wananchi!
Kwa hiyo natembea tawi kwa tawi, lengo ni kuwakaribisha. Lakini lengo namba 2, hii mechi ni kubwa na ni ngumu.
Ndio.
Lakini jambo lolote kubwa na gumu, Yanga huwa tuna namna yetu ya kuliendea. Hii mechi haitaki uchambuzi, hii mechi haitaki utaalamu, hii mechi inataka roho mbaya.
Kabisa kabisa. Sema semaji, sema.
Umeelewa bwana?
Yanga mmesikia?
Narudia kulisema hili kwa sauti.
Yanga mmesikia?
Ndio.
Yanga mmesikia? Hii mechi inahitaji roho ngumu.
Narudia kulisema hili kwa sauti kubwa kabisa na ujumbe mwapelekee wenzetu.
Mguu wa shingo, mguu wa roho. Pointi tatu muhimu.
Hii mechi haitaki uchambuzi, hii mechi haitaki utaalamu, haitaki maneno mengi. Hii mechi inataka roho mbaya. Inataka wanayanga tunuie jambo zito kwa Mamelodi. Na hii kazi watoto wa mjini mnaiweza. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Uongo kweli?
Kabisa.
Hamwezi kuwa mko mjini mkashindwa mambo ya mjini.
Kabisa, haiwezekani.
Sasa uongozi unataka watoto wa mjini muibebe hii mechi kimjini mjini.
Asante, imeisha hiyo. Imeisha. Hiyo imeisha hiyo. Imeisha kabisa.
Tunataka sisi tuimalize mechi hapa hapa nyumbani.
Imeisha, imeisha, tuachie sisi.
Tuliwaambia tunakwenda kumaliza Mwarabu akabisha, Mwarabu akafa.
Tena kwa goli nyingi kabisa.
Tunawaambia sasa na huyu ambaye wao wanaamini ndo mkubwa wao atakufa tena hapo kwa Mkapa.
Ndio. Sana, sema semaji.
Sasa ndugu zangu viongozi, tumeongozana hapa na wadhamini wetu ambao wanatoa kampuni ya Hero. Hawa Hero tulisaini nao mkataba hivi karibuni. Lakini madhumuni ya mkataba ule ni kututhaminisha sisi wanachama wa Yanga. Hakuna madhumuni mengine yote zaidi ya kutunufaisha sisi wanachama wa Yanga.
Wa Yanga.
Sasa manufaa gani ambayo yako pale? Tukamwambia dada, Tunakwenda kwenye mtoko wetu wa kiroho mbaya, roho mbaya, na tunaomba watu wa roho mbaya kutoka hilo tuongozane nao, mkakutane na wenyekiti, mkutane na wanachama, muwaeleze faida wanazozipata.
Kabisa kabisa. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa, karibuni.
Unajua hii mechi inapigwa usiku saa 3.
Naam.
Mechi mpaka ishe ni saa 6 tayari hiyo.
Naam.
Si ndio bwana eh? Saa 6.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake usafiri wa umma hizi daladala itakuwa tukitoka tuna usalama tunarudi nyumbani kwetu.
Mashallah.
Kwa hiyo nimkaribishe mwakilishi kutoka Hero kuja kuzungumza, atueleze mambo mazuri ambayo wako nayo.
Ndio.
Karibu mimi.
Asante sana.